Lakini sisi kubwa kuliko yote ni uhai. Tunaelewana wanafunzi? Uhai kama tumekuwa salama, vingine vinanunulika dukani. Kwa hiyo niwape pole, lakini naomba muwe watulivu. Serikali yote iko hapa kuhakikisha kabisa kwamba ndani ya muda mfupi uwezekanao bweni lipatikane, vitanda vipatikane, magodoro yapatikane, walioharibikiwa vifaa vyao tuwatafutie, na kazi ya masomo iendelee. Tumeelewana? Hiyo nimeambiwa lile bweni kulikuwa na wanafunzi 76. Kwa hiyo wanafunzi wale watabakia hapa. Ninapozungumza kuna gari inaleta magodoro ninapozungumza usiku huu. Kwa hiyo nahakikisha mnapata usingizi mzuri katika muda mfupi. Kesho masuala ya mashuka yatapatikana. Naomba msiofu, vyombo vya ulinzi viko hapa vinafanya kazi, ila niwatahadharishe, lile jengo limepasuka. Pressure ilikuwa kali kule juu, moto, moshi. Kwa hiyo jengo limeexpand na kumetokea cracks ambazo ni vertical. Kwa hiyo inaonekana kabisa jengo lile halifai. Kwa hiyo liko chini ya ulinzi. Kwanza lazima tujiridhishe chanzo cha moto ni nini. Ni over voltage, tunaelewana? Au kuna chochote kimelipuka, au kuna mtu yote asiyeeleweka. Kuna mambo mengi kwenye uchunguzi. Kwa hiyo watajiridhisha, baada ya hapo litabomolewa lile jengo. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi mlioko hapa, msikimbilie ukaseme nikaangalie trunk langu likoje likoje. Naomba mtulie, tunaelewana? Sisi tutasimamia tuhakikishe vifaa vyenu muhimu, ninyi wanafunzi 76 mnarudia kwenye maisha yenu ya kawaida. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo maisha yana changamoto mbalimbali. Ninyi ni wasomi. Ukija sekondari wewe ni nani? Ni msomi. Kwa hiyo unajua kuna masika na kiangazi. Kwa hiyo changamoto ikija inahitaji utulivu, lakini niwahakikishie uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa shule na uongozi wa wilaya na uongozi wa serikali pia, wawakilishi wa wananchi wote tuko pamoja kuhakikisha tunaanza kushughulikia changamoto zote zilizopo. Kwa hiyo niombe sasa wale ambao nimewaomba TANESCO tujiridhishe na umeme ulioko hapa. Wale ambao mabweni yenu yako vizuri, taa zinawaka, tunaelewana? Mrudi mkampumzike salama. Tunaendelea na ulinzi na utafiti wa kina. Eneo ni salama, japo wanahisi yawezekana ikawa ni umeme, lakini tuache upelelezi ufanye nini? Uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo naomba mlale kwa usingizi mzuri, msiwe na hofu. Sawa? Msiwe na hofu kwenye maeneo yenu yote. Na wale 76 wabakie hapa ili magodoro yanakuja, tukaonyeshe mahali pa kulala, na sisi viongozi pamoja na walimu wenu kuna kazi tunaendelea kuzifanya usiku huu. Tunaelewana? Hapa hapa tunaendelea kufanya kazi usiku huu. Inshallah tuombe Mungu atujalie kesho kuche salama ili tuendelee na mambo mengine. Tunaelewana wanafunzi?